Amewaona na anajua mpira na anajua mpira uko staili gani, anaelewa mwenyewe wana Simba tunahitaji kitu gani. Mimi mwenyewe binafsi napenda sana lile pira la mipasi mingi mingi, mpira wa kasi, mpira wa spidi, na ndio maana anafanya kujinadi kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi, kichwa cha nyoka kibebi mzigo. Kwa hiyo na imani Brazil wa Brazil mimi nawaelewa, wanaga baya wa Brazil mimi nawaelewa jinsi wanavyofundisha soka. Kwa hiyo pasi na shaka na aina yoyote, nachowaambia tu wana Simba tuendekeze dua zetu na sala zetu kumuomba Mungu wetu muumba mbingu na nchi, na uhakika kocha wetu Mbrazili tutapata pira zuri pasi na shaka na yote, wasio na wasiwasi na yote. Dua ndio kila kitu na sala. Nachoambia tu ndugu zangu wa Zanzibari, narudia tena kuwaomba radhi, kuomba msamaha nikiwa kama shabiki wao mkubwa sana, mzee wa pasi milioni, na nikiwa mwanachama vile vile wa Simba Sports. Tuyaache haya, tugange yajayo, yaliyopita si ndwele. Kwa hiyo tuyaache haya, dua na sala kila kitu. Kweli wenyewe walikuwa na hamu wamuone Chama Mwamba Lusaka, ambaye sasa hivi watu walimzoea kumuita Mwamba Lusaka, mimi nimempa jina la mfalme wa Lusaka. Uchezaji wake unaonekana, piga chenga, ana vitu vyote, ana ball balance, ana ball technique, ana ball chakula chakula, ana ball, yani ana vitu vyote vilivyokamilika katika soka. Ukiangalia watu walikuwa wana hamu wamuone CH47 Saido, waone ule mziki wake, lakini ndio hivyo. Nafikiri viongozi wetu nafikiri wenyewe waliamua, na benchi letu la ufundi wakaona wale wapumzishe, kwa sababu tarehe 17 tuko kwenye ligi, tukitoka kwenye ligi 22 tunaenda zetu Dodoma. Kwa hiyo nachoambia tu Wazanzibari wasiumie sana, ndio mpira. Najua nimeona leo uwanjani wamekuja wachache, najua wameumia, hawajaumia peke yao. Mimi mwenyewe vile naye nimeumia sana kakaangu.
Pasi Milioni, nafikiri target ya kwanza wakati Simba wanachagua kikosi cha kuja huku ilikuwa kutetea ubingwa wenu. Unafikiri haswa ni sehemu gani ambapo timu yako imefeli zaidi mpaka mmeshindwa kuutetea?
Ni wenyewe tu wachezaji. Unajua sisi wengine tuko kwa nje huku sana sana ni kushangilia na kupiga piga kelele, sababu mpira huku 11 na huku 11, kwa sababu wale ndio kati walitakiwa wachangamke wenyewe watupe matokeo, lakini bahati haikuwa yetu, na wao wenyewe nafikiri wameona uwezo wao ndio pale ulipofikia. Basi sina tena wa kumlaumu, ule ndio uwezo wao na pale ndio tulipofikia. Basi hichi tulichokipata mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sina wa kumlaumu kivile. Kweli nasikitika kombe tumeliacha. Ile target yangu nilipata ile kombe kwa heshima ndugu zangu wa Zanzibari ambao wamenipokea vizuri, kwa kina Jabu Hamisi na wenzake wengine wote. Kwa hiyo sikulizika mimi kwa kweli tu kuliachia kombe kile rahisi. Imeniuma. Kesho tuna nauli zangu tena Dar es Salaam na ndege ya kwenye maji tu kakaangu.
Kwa namna ulivyoona viwango vya wachezaji hao ambao wamewaangusha nyie kutokuchukua kombe lenu tena kwa mara nyingine, kwa sababu dirisha dogo bado liko wazi, unafikiri kuna haja ya kuushauri uongozi kuachana na baadhi ya wachezaji pia?
Hao wenyewe wanaelewa. Kwa mfano kama timu hii ukiangalia tulikuja naye Zanzibar, uchezaji wote tumeuona. Vitu vingine unatakiwa hata kuumiza sana kichwa au kuuliza hii picha ya nani, ya pasi milioni au ya nani. Unaangalia hata kama kusoma hujui picha unakuwa huioni. Haya. Kwa mfano hichi kikosi cha Zanzibar tupange labda na Raja Casablanca tuchezeshe nao pale Lupaso, tuangalie hao uwezo wao uko vipi, tuchukue kikosi cha kina Chama nao tuangalie. Kwa hao ni wachezaji wetu. Mara nyingi mimi na slogan yangu ile ya mshamba elewe. Kwa hiyo kila mtu ana macho mwenyewe, kila mtu anaona. Je, hao uwezo wao uko vipi? Uwezo wa kikosi cha kina Chama kiko vipi? Mimi nilichosikitika tu Wazanzibari wamekosa burudani, wamekosa lile picha pila langu lile la kufurahisha watu. Wamelikosa, hawajapata ile burudani kakangu, ile burudani ya pasi milioni 90, milioni 7, milioni 8. Wamekosa kakangu.
Unadhani kupitia kwa huko kocha mpya mtapata hizo pasi milioni 90 na lile pira lenu la pira biriani?
Asili ya pasi natoka Brazil, na Brazil naamini huyu kocha hata kama mimi nikifanya mazoezi anaweza akanibadilisha na nikawa natupia pale na nikawa naondoka na mpira. Wa Brazil mimi nawajua.
Kwa huyu kocha mpya.
Na namuelewa wa Brazil nawajua huyu kocha fundi. Huyu watu wanamsifia Manzoki, Manzoki. Manzoki alikuwa juu kufunga, huyu ndo kamtengeneza kafunga. Na imani huyo Kibu Dennis ataondoka na mpira, si nani ataondoka na mpira, kila mtu ataondoka. Kila mtu ataondoka na mpira kwa kocha. Mimi najua Brazil, Brazil mafundi kakangu. Hata mimi mwenyewe nikisajiliwa Simba kwa Brazil nitakuwa naondoka na mipira kakangu.
Bwana Pasi Milioni, shukrani sana.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Shamba elewi.
Mshamba elewe, balozi wa Atlantic.